Bana, yes, siku zetu kwa usiku wa SK Zombie tuko na Ibraah Chinga hapa katika Konde Gang, na ni moja kati ya invitees, naye amekuja ni msanii, atuelezee pia anavyofarijika na ukaribu wake pia na S2kizzy.
Hapa.
Yeah, bana Ibraah, inakuwaje?
Fresh inakuaje?
Uko vizuri?
Sana.
Mambo yanaenda?
Hapa fresh.
Poa sana mzee.
Acha uongo bwana.
Hata si uhalisia.
Kawaida, nimevaa kawaida, nimepita mtaani kwa zombie.
Si ndio? By the way, hongera sana kuona wewe katika tukio la S2kizzy. Inawezekana watu wakajiuliza maswali mengi sana. Tusije tukasikia kesho asubuhi Ibraah anatakiwa alipe milioni kadhaa kwa sababu amekuja kwenye jambo la S2kizzy.
Ni vijana, nimekuja kumsupport ni bro.
Okay?
Yeah.
Kuja kusupport?
Nimekuja kumsupport ni bro.
Basi watu wengi wanaamini hili jambo litakuwa kama Wasafi wamelishikilia sana. Uwepo wako Ibraah kidogo ndo kuna mashaka sana. Tuelezee kitu Ibraah.
Kae pale basi, na shida.
Hapa mimi ni familia, mimi ni mtoto wa Tanzania.
Ananiambia tu anakaa.
Mimi nimekuja kuenjoy na Watanzania wenzangu. Yeah.
Kwa kuna namna sasa kila vitu viko vizuri kabisa.
Kila kitu kiko vizuri vipi yani?
Yaani kwamba tunaweza tukamwona Connect Konde kwenye jambo la usafiri tukamwona kwa Konde Gang na Kings kama Ibraah.
Nimekuja kufanya show ni S2kizzy.
Okay.
Siku akiweka Wasafi Festive nikitokea kama watanihitaji watalipia kiasi ambacho mimi naridhika kufanya show nitafanya kwa sababu ni biashara.
Sasa
Yeah. Ila nimekuja
Okay.
kwanza hongera sana.
kumsupport mwanangu.
Sasa hongera sana 2024 mwaka wako, kila hit song lazima usikie Chinga.
Ni kwa sababu tunafanya kazi nzuri, tunajituma, watu tunakosa usingizi kwa sababu ya kazi zetu. So mimi niwashukuru tu mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wamekuwa bega na bega kwa mimi na mimi kwa sababu ya vitu ninavyovifanya, na hata kama nikitake time, nikichukua muda mrefu, bado watu wanarespond kwamba kitu ninachokifanya ni kitu kizuri na yeah, ni kwa ajili yao.
Sasa kwa collab zimekuwa nyingi sana, tumeona Kontawa, tumeona umeweka Billnass pamoja na Woz katika kazi yako pia. Bado dharau inaendelea kutikisa kubwa zaidi hapa, imegoma ku drop, imerudi tena.
Mimi nizidi tu kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru mashabiki zangu kwa sababu mimi naona ni upendo uliopitiliza. Ni ngoma ambayo imetoka muda mrefu, lakini sasa hivi nafanya vizuri kwa sababu ya kitu kizuri ambacho kipo ndani yake. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wanasema kwa sababu labda Harmonize ameanza kufanya kazi na S2kizzy, pia imekuwa rahisi pia kwa Ibraah naye kuweza kufanya kazi na S2kizzy bila vizingiti vyovyote vile.
No, kila mtu anamtafuta producer kwa muda wake anaojisikia kufanya naye kazi, na sio kama eti ni hapa tuna connect ujamaa, hatu connect ujamaa wote. Sisi ni vijana wa Kitanzania, tunachofanya ni kwa ajili ya taifa letu. Mimi naamini hicho kwa sababu ugali mimi hata leo nikiacha kuimba mimi nitakula bro, nitalala, maisha yangu yataendelea. Siwezi kusema nitafeli eti kwa sababu nimeacha muziki, lakini ni kitu ambacho kinafanya taifa letu, watu tunalitangaza taifa letu vizuri. Wanapotoka leo wasanii wa Tanzania wakaenda kufanya show sehemu tofauti na Tanzania, wanalitangaza taifa, lakini ni biashara pia kwa vijana wengine ambao wanaiona kazi kama fursa.
Sasa tutupe siri kwa vijana ambao inasemekana mwaka huu hauishi Konde pale familia inaongezeka, na naamini mpaka sasa hivi taarifa utakuwa nazo Ibraah, wanaokuja hao wanao umejipanga vipi kuwapokea kwenye lebo moja?
Yeah. Mimi niko vizuri na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua wingi wa vipaji ndio wingi wa vitu vingi pia. Yaani mkiwa watu wengi mnaweza kuzalisha vitu vikubwa zaidi, kwa sababu mimi binafsi napenda competition. Mimi binafsi napenda competition kwa sababu sina ninayefanya competition naye, lakini naipenda competition ile ambayo mtu akitoa ngoma nisikilize ni ngoma ya aina gani. Je, naweza kufanya kiasi gani kuzidi hiyo ngoma? Yeah, so kwangu mimi so good. Yeah.
Harmonize anapiga show nyingi sana. Ibraah inawezekana kwa namna moja ama nyingine mashabiki wako wanatamani pia kuona pengine kwenye pia hata ya matamasha Simba na Yanga nini, show za mama pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ibraah, kwako imekuwaje?
Ni biashara. Narudia tena kusema ni biashara kwa sababu watu wengi wananiuliza, lakini tunashindana kwenye biashara. Yaani watu wanapokuja kunifuata kiasi wanachonigeni tofauti na mimi ninavyohitaji kuperform. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa nini niweze kuimba vizuri niwaridhishe mashabiki alafu nisiende kuperform? Sure. Sitakuwa mimi ni kichaa.
Sahihi.
So yeah.
Waongeze okoto.
Yeah.
Ulivi umekuja hapa umeondokea Konde Gang Headquarters?
Hamna, nimetokea huko Mbweni.
Tukataka kuuliza labda shemeji alikuwa kwa nyumbani pale Poshi au unfollow kuendelea kufanya kazi.
Yeah. Watu wanaendelea kufanya kazi, watu wanaendelea kufanya kazi. Mzee yuko Mwanza huko sasa hivi anafanya show, hana hata muda. Kwa hiyo sidhani kama kweli yuko busy na hivyo vitu sasa hivi. Yeah.
Limekufa.
Okay Ibraah.
Sijajua.
Okay Ibraah, imekuwa kwenye S2kizzy imekuwa ni nini producer ambaye anafanya vizuri. Tumeona ngoma ya Komasava kati ya ngoma ambazo pia zimewekwa kwenye Billboard charts za Afrobeats. Kwa wewe unalizungumziaje? Ni ndio ngoma ya kwanza East Africa na Central kama sikosei.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kitu kikubwa mtu akifanya usimnyime sifa yake, mgee sifa yake.
Kwa sababu unapofanya vitu vikubwa watu wakikugia sifa unapata nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. So mzee amepambana sana, amepata kitu kizuri na ni kikubwa kinaliwakilisha taifa, so big time kwake sana mzee wangu.
Okay, S2kizzy amekuwa akifanya ngoma na wasanii wote. Tumeona pia kuna
Oh, sorry mama.
Wa shukrani sana.
IBRAH umekuwa ukifanya sasa hivi ni nani ngoma na wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Pia unafanya na S2kizzy kama producer. Kuna ile connection ambayo pia unaweza kufanya ngoma na wasanii wa WCB. Tumeona S2kizzy yupo karibu na WCB.
Nirudie tu kusema mziki ni biashara. Mziki sio tukusanyane tuimbe. Mziki ni biashara, kama kuna process ya biashara, ni biashara tunafanya. Yeah.
Leo ushapangiwa kwenye meza yako huko ndani utakaa na akina nani au utakao kaa nao leo, stories zitakuwepo au tukutane mitandaoni?
Mimi ni yoyote nitakayekaa naye kwa sababu sijawahi kuwa nabagua mtu na sina ninayemwandafia. So yeah.
Kama hivi Dayo amekubali au bado?
Mtoto mgumu mgumu sana kukubali lakini analo.
Au sio? Kuna yeyote wakubwa tukamwache hivi akapumzike.
Thank you so much.
Ana perform leo.